Shetani alimvaa nyoka kama vile ambavyo mapepo wanawavaa watu, na nyoka akawa anaongea vitu vya shetani ndani yake ili kumdanganya mwanadamu. Na hapo ndipo akamdanganya Hawa, akamwambia ati hivi ndivyo Mungu alivyowaambia msile matunda ya mti huu. Hawa aliporuhusu mjadala na shetani hakuweza kushinda. Wakati Mungu amesema mema yenu yatakuwa pale ambapo hamtagusa huu mti, lakini mkigusa huu mti mtapata ujuzi, knowledge, na ujuzi mtakaopata mtayajua mabaya. Na mojawapo ya baya ambalo walilijua na linatutesa mpaka leo ni kifo. Kila unaposimama mbele ya mtu aliyekufa, ukasimama mbele ya jeneza, ukamwona maiti yuko ndani ya jeneza, huo ndio ujuzi wa mabaya ambayo kama sio Hawa kuamua kwenda kumsikiliza shetani na kula lile tunda, kusingekuwa na mtu anakufa katika dunia hii. Na Mungu amekusudia siku ya mwisho kuyaondoa mabaya na kuyatupa katika ziwa la moto. Amekusudia kuiondoa dhambi na kuitupa katika ziwa la moto. Sasa anasema wale ambao watapata mema ni wale ambao kama ni wanandoa wataishi mume na mke, lakini watatu katikati yao ni Mungu, kurudisha ule uhusiano uliokuwepo mwanzoni alipomuumba Adamu na Hawa, akamweka katika bustani ya Eden, lakini akawa anawatembelea. Ikiwa Mungu atakuwa anakutembelea katika ndoa yako, utakuwa salama. Ikiwa Mungu atakuwa anakutembelea na wewe ukamkaribisha katika maisha yako, utakuwa salama. Na ndiyo maana mfululizo wa masomo ninayoyaleta kwako katika siku ya leo mpaka siku tutakapohitimisha ni masomo ambayo yatakuwa na kichwa kinachosema majira ya kujiliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Majira ya kujiliwa na Mungu. Na hili ndilo somo ambalo tutakuwa tunajifunza kila siku, kuona pale ambapo Mungu alipomtembelea mwanadamu ni nini kilitokea. Lakini Mungu wetu ni mwaminifu. Baada ya Adamu na Hawa kula lile tunda, wakajikuta wako uchi. Watu wanaposoma Biblia hawaelewi nini maana ya kuwa uchi. Wanafikiri kwamba Mungu alipomuumba Adamu na Hawa aliwapa nguo za pamba, labda aliwapa nguo kama nilizovaa mimi au uliovaa wewe, shati na suruali. Mungu hakuwapa nguo ya namna hiyo, bali ukisoma vizuri kitabu cha Ufunuo, Mungu aliwapa vazi la utukufu wake, na hivyo kwa kuwa alikuwa akiwatembelea, ule utukufu wa Mungu ulikuwa ukiwafunika na walikuwa wakijiona katika vazi la kimbingu ambalo tutalizungumzia katika vipindi hivi ili kuweza kujua vazi hilo lilikuwa ni nini. Walipotenda dhambi, Mungu aliondoa utukufu wake na lile vazi lake likaondoka, na hivyo wakajikuta wako uchi. Na ndio maana walipojitahidi kwenda kukata majani ili wajifunike, bado yale majani hayakuwasaidia kwa sababu yalikuwa yakinyauka. Na hivyo Mungu akawaambia usalama ni kurudisha lile vazi, na ndio maana akamchinja kondoo, akamuua kondoo, akawavika kwanza Adamu na Hawa ngozi, na ile ngozi ilikuwa ni ya muda, ikiashiria kwamba yule kondoo aliyekufa kwa kumwaga damu hakustahili kufa, isipokuwa Adamu ndiye ambaye anastahili kufa, na Yesu Kristo ambaye tunamshuhudia makanisani kwetu siku zote, yeye ameishi na anaendelea kuishi kama mojawapo ya sababu kubwa kwetu sisi kuweza kuokolewa. Na hivyo alipomwaga damu yake msalabani, Yesu Kristo anatumia ile damu kufunika dhambi za wanadamu ambazo zinawafanya kuwa uchi. Kwa hiyo unapokwenda kuangalia Adamu na Hawa, Mungu anaficha utupu wao kwa kutumia ngozi, Ya kondoo aliyemwaga damu. Hivyo hivyo Mungu ataurudisha utukufu wa mwanadamu kwa vazi la haki ya Yesu Kristo lililoandikwa katika Biblia, pale ambapo mwanadamu atampokea Yesu na kukubali damu ya Yesu imfunike, na Mungu atakapokuja wakati wa mwisho wa dunia, basi mwanadamu atarejeshewa utukufu ule ule kama aliyokuwa nao Adamu.